Polisi kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania na Mamlaka Afya ya Mimea na Viuatilifu inawashikilia watu 20 kwa kukutwa na viuatilifu mbalimbali vyenye ruzuku ya serikali kinyume cha sheria. Kufuatia taarifa fiche za kuwepo kwa viuatilifu hivyo bila utaratibu, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na mamlaka zilizotajwa hapo juu limeanza operation ya pamoja kuanzia tarehe 16 mwezi wa 8 2022 kuwasaka watuhumiwa hao wanaojishughulisha na umiliki wa viuatilifu hivyo kinyume na utaratibu. Hata hivyo, uchunguzi wa awali umebaini kuwa wapo baadhi ya wafanyabiashara wanaorubuni wakulima kuwauzia viuatilifu hivyo kwa bei ya chini kisha wao kuviuza kwa bei ya juu katika maduka yao. Hadi sasa Jeshi la Polisi limewashikilia watuhumiwa 20 kwa kujihusisha na umiliki wa viuatilifu hivyo kinyume cha sheria, na pindi tu uchunguzi utakapokamilika watuhumiwa hao watafikishwa kwenye vyombo vya sheria haraka iwezekanavyo.